Na wasabai nyote, nawakaribisha na moyo mkunjufu kwenye channel yetu ya YouTube. Iwapo wewe ni mgeni, tafadhali subscribe ili uweze kutusaidia kutupromote, tuweze kusaidia jamii, hasa vijana kama sisi. Malengo makuu ya kuanzisha hii chaneli ni kuweza kumsaidia kijana ambaye anataka kujitegemea, aache kuwa mtumwa, akuwe simba mwenye anataka mafanikio. Kama wewe ni simba unataka mafanikio, tafadhali subscribe kwenye channel na kubembeleza na moyo mkunjufu, subscribe. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu kitu ambacho ni cha muhimu, lazima uzingatie iwapo unataka kufaulu. Kitu chenyewe kinaitwa kutotafuta vijisababu. Usiwe mtu wa kutafuta sababu ama vijisababu. Wanasema ukitaka kufanya jambo, hata kama utakutana na sababu zaidi ya 1000, hakika utafanya. Iwapo hautaki kufanya jambo, utatafuta sababu mbona usifanye jambo. Vitu vizuri vinatokea kwa wale watu ambao wanajituma na kujisukuma zaidi ili viweze kutokea. Vitu vizuri haviwezi tokea kwa maisha yako iwapo umekaa hapo umesubiria vikuje vitokee kwako. The founder of Alibaba anaitwa Jack Ma. Iwapo angetafuta sababu mbona asifungue kampuni yake, angezingatia vijisababu. Kama angekuwa mtu wa vijisababu, viko vingi sana ambavyo angezingatia azifungue, lakini juu alikuwa na nia, kile kitu, nia na malengo, kile kitu ambacho alikuwa anataka kutimiza, aliweza kufanikiwa hata kama alikutana na changamoto mingi namna gani. Ndugu yangu, dada yangu, mahali popote ulipo, unataka kukua huru, unataka kufanikiwa, kitu cha muhimu usikuwe mtu wa kutafuta vijisababu mbona usifanye vitu fulani. Inaweza kuwa ni vijisababu vya kukosa pesa, labda ndugu zako, dada zako, marafiki zako wanaweza wakawa ndio vijisababu. Hakikisha wao wasije wakawa vijisababu kwa maisha yako, ndugu yangu, mahali popote ulipo. Kwa leo sina mambo mengi. Kitu cha muhimu ningependa kuhimiza mahali popote ulipo, kwa ile biashara yako kidogo ambayo unaifanya, ingawa unapitia zile changamoto, wanasema despite the challenges ambazo unapitia, zidi kujisukuma mbele zaidi, jisukume mbele zaidi. Ukiwa na moyo kama huu, hakika utafaulu. Asanteni, na msisahau kuandika maoni chini ili tuweze kusaidiana kwa kupeleka hii channel yetu mbele, tuweze kusaidiana kijana wote Afrika, ili tuweze kujitegemea, tutoke katika huu utumwa, tuweze kuwa huru na sisi. Karibuni.